La Mungu, na leo tunaingia katika uvuvio, kuvuviwa, kujazwa nguvu na kufunguliwa. Na ningekushauri ya kwamba ukaweze kufungua moyo wako, kuandika utaandika, lakini moyo wako ufungue ili uweze kupokea neno la Mungu, maana tutaingia katika kipindi cha uvuvio, kujazwa na kufunguliwa. Na hapo hapo kuna mambo Mungu atazidi kuyatenda kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Napoenda kuongea neno la Mungu, huenda likuwe na uzito usielewe kwamba linalenga kule kwa uvuvio, lakini nakutambulisha ya kwamba mtu anayevuviwa ni mtu ambaye kuna mambo yamekuwa yamekufa. Kama ni maombi imekufa, kama ni hatua za ibada hana, kama ni mambo ya kufunga hana, kama ni ndoto hana, kama ni kusoma neno, hata akianza kufungua Biblia macho inamuwasha. Sasa akiangalia ile white ya Biblia anawashwa na macho, ama asinzie pale pale kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu kama huyu ndiye anastahili avuviwe, apuliziwe pumzi ya Roho ili aweze kufanya mambo ya Mungu kwa uhai. Asifiwe Yesu. Sasa naposema kuvuviwa ni kwamba wakati unapovuviwa katika Roho uwe na uhai wa kimbingu ndani yako, hata magonjwa huwa inaondoka. Na ndio maana alikuwa anafundisha juzi Ijumaa hapa ya kwamba Roho wa Mungu akiingia ndani ya hii miili yetu, yeye hujua, kwa sababu hii miili yetu maandiko inasema ni hekalu la Roho. Sasa akiingia ndani yetu ni kama vile wewe uingie kwa rumu yako, ukitazama utapata kuna kitu gani hakuna. Utapata kuna nguo chafu inastahili kuoshwa, utapata kuna vyombo zinastahili kuoshwa. Sasa utapata hapo lazima utatafuta suluhisho ya kuosha vyombo. Ndivyo Roho wa Mungu naye anapokuja ndani yetu huwa anajua nini hakuna. Amekuja ndani ya mtu huwa anahitaji yule mtu amtumikie Mungu. Sasa kama kuna hitilafu na magonjwa, yeye hudili nayo kibebe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anapambana na hayo. Hapo ndipo unaona mtu anaweza akakwambia kuna magonjwa nilikuwa nayo na vile ilivyopotea sijui ilipoteaje, kwa sababu amekuwa na kasi fulani ya kibingu, ile roho yake ikakolea moto wa mbinguni, pepo zikamwachilia, magonjwa zikamwachilia. Na nikawa nawapatia mfano wale tu walipokuwa kwa kesha hapa, nikamwambia mimi nilikuwa na ugonjwa wa kutoka zile nose bleeding, damu ya pua na mshipa kwa kule kwetu, hizo zimekuwa zikinisumbua. Nose bleeding imekuwa ikinisumbua nikiwa na mama yenu, pia ilikuwa inanisumbua, lakini tangu Bwana aniite sijui ilienda wapi. Asifiwe Yesu. Sasa kuna ile ukishavuviwa na ushike kasi ya kimbingu, Mungu aanze kujiachilia kwako, huwa anakutakasa. Ukisikia kutakaswa ndio huwa unafagiliwa magonjwa yote, hata ndoto zako zinabadilika. Asifiwe Yesu. Ukiwa ulikuwa ukiota unafukuzwa, alafu unaita mama kule kwa ndoto, mame mame kule kwa ndoto. Ukishatakaswa na kujazwa Roho, ukiota unaanza kukemea kule kwa ndoto katika jina la Yesu. Kule kwa ndoto huiti mama hapo, unaita Yesu. Asifiwe Yesu. Alafu unapoendelea zaidi, inafikia mahali badala yule mtu akufukuze ukimbii, unasimama unampiga. Huyu ni Mkristo kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndiyo ambayo inastahili. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nishakupatia sasa, nikuingize kwenye neno la Mungu. Sasa tunapoingia kwenye kuvuviwa, ni kwamba unavuviwa angalau huo unaweza ukaomba kwa kirefu ili ukutane na anga za kimbingu, kwa sababu ulimwengu wa roho kuna anga mbalimbali na maroho mbalimbali. Ndio maana unaona katika wale ufalme wa Wajemi kule Babiloni kulikuwa na madhabahu, liroho lilikuwa linaitwa ufalme wa Wajemi. Kazi yake ilikuwa ni kuzuia maombi ya wale malaika wanakuja kukupatia jibu, wanabloki kwa anga. Asifiwe Yesu. Sasa hiyo malaika alizuiliwa hapo angani akiwa anashuka kwa nani? Kwa Danieli, akazuiliwa na hiyo anga. Sasa usipokuwa na maombi makali, ndio unaona Danieli alienda siku 21. Alienda mpaka Mungu akasikia sauti ya Danieli anaomba kule duniani na ashatuma malaika, lakini bado anasikia sauti ya Danieli akiomba duniani, akatuma Mikaeli. Habari zikaja zikafichuliwa kwamba kulikuwa amezuiliwa. Sasa maroho kama haya huwa yako usipokuwa na viwango fulani katika maombi yako.
Yale maombi ya dakika 5 na umeombea kila kitu, mpaka familia yote umeombea watu kwa dakika 5. Hebu tazama mtu hapo, muulize unaombaje wewe? Dakika 5 ashaombea kila kitu, hata yasinzia hapo kwa maombi hizo dakika 5 hizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukivuviwa wewe unaenda, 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 alafu baadaye unapata usaidizi hapo mbele. Asifiwe Yesu. Kuna muhimu wa Mkristo kuomba katika roho. Kuna mara zingine unaweza ukaomba ukajilazimisha ukaenda dakika 20, lakini ukawa umeenda wewe, lakini hata uko umeenda wewe peke yako. Tena umeenda ukiwa unasumbua na ile anga. Kuna anga sisi wanadamu huwa tunatembea nazo. Asifiwe Yesu. Unazijua? Si useme sisijui, nikwambie. Kuna zile anga wewe unatembea nazo ambazo unaweza omba ukafikiria Mungu, ukafikiria umeomba, lakini yale maombi akawa hakuna mahali yameenda. Asifiwe Yesu. Ukawa ni mdomo ndio umeteseka, lakini hakuna mahali kwenye ameenda. Anga ni hii. Sisi wanadamu tuna majukumu mbalimbali. Vile ulivyo mtu mzima, una mambo mengi yanakuhitaji kuyafanya. Kuna watoto wanataka waende shule kesho, si ndio? Haya. Hata ikizidi pale shuleni kuna shida. Kuna mambo yanakuhitaji. Kuna chama kinakuhitaji. Hata uko hapa lakini unafikiria chamani kutendaje? Uko hapa lakini unafikiria yule mtu ananidai tendaje? Yaani hayo mambo huwa tunapambana nayo kama kawaida. Sasa tukienda kwa maombi sasa tufunge macho tuombe. Alafu tuangalie vioo vya kiroho. Uone vile watu huwa wanapata shida. Mtu anasema asante Bwana Yesu, huku anaongea chamani nitaendaje? Asante Bwana Yesu. Kule kwa chama nitaibishwa. Asante Bwana Yesu. Mtoto wangu atafukuzwa shule. Huwa hayo masumbufu hayo. Asifiwe Yesu. Huwa yanapambana na mtu sasa mpaka uondoke kwenye hiyo anga. Inabidi uende kwa maombi makali, uende muda mrefu mpaka mwisho. Aya. Asifiwe Masihi. Ndio maana mzungu ni mjanja. Akakutengenezea ndege ili upate ufunuo. Hizi ndege hizi ili upate ufunuo wa kiroho na maombi. Unaambiwa ukipanda ndege kabla haijaondoka funga mkanda. Unafunga mkanda vizuri alafu utulie. Ndege itaondoka ikishika laini yake vizuri, ndio utaambiwa mtangazaji anakuambia haya sasa uko huru. Sasa hapo unafungua mkanda, kunywa chai, unakunywa chai. Asifiwe Yesu. Unapata ufunuo. Kwa nini ubaki bila kufunga mkanda? Kwa sababu huwa inayumba, ina mambo mengi hapo angani. Ndio hii anga nilikuwa nakwambia, chama kule kwingine huwa tuko nazo. Hata kwa neno la Mungu hapa kuna wengine hapa anafikiria mbali wewe. Asifiwe Yesu. Yaani yuko mbali hapa. Sasa hiyo ndio sasa ukivuviwa, ambaye amevuviwa huwa anaweza sijui nitamke vipi ndio uelewe. Mtu ambaye amevuviwa ni mwanadamu bado ana mahitaji mbalimbali, lakini huwa akiingia kwenye anga ya kiroho huwa ana uwezo wa kuswitch off kitu ambacho amepambana nacho pale nje. Akakiswitch off, akaswitch on maombi na akaendelea na maombi bila kung'ang'ana. Umenipata hapo? Asifiwe Yesu. Sijui kama umenielewa. Mwenye amevuviwa ana uwezo wa kuzima kitendo ambacho ametamkiwa pale mlangoni na akafungua anga ya maombi bila kukumbuka ameambiwa nini, akapenya kwa maombi. Asifiwe Yesu. Kuna siku nilikwazwa mimi hapa nikiwa pale kama karatasi kwa kanisa pale, wakati wote tuko pale kwa kibanda pale, twadaiwa na mwenye ploti ya kanisa, twatudai miezi mingi. Asifiwe Yesu. Twang'ang'ana na nikafikia mahali hiyo wiki sikuja huko, katulia kule. Naye akasema nami huyu pasta hata simfuati pale, na mngoja hiyo Sunday nimfuate. Akaja hiyo Sunday na asubuhi nikawa nimeingia pale, alikuja na fimbo akapiga ile makaratasi wa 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 wa. Alafu hiyo wakati ndio nilikuwa natafakari neno ambalo nitahubiri. Alafu akakuja akanileta juu mbaya sana. Asifiwe Yesu. Alafu akaenda zake. Hata alisaidiwa na jirani hapo. Huyu jirani ule ukweli ana historia ya maisha yangu ya kihuduma hapa. Asifiwe Yesu. Alipoondoka ilikuwa bado nini? Si ilikuwa bado niseme wacha mwingine ahubiri, tahubiri wiki ijayo. Maana hiyo urungu umepigwa naye. Nafikiria. Asifiwe Yesu. Lakini nikahubiri neno na tukaomba na watu wakafunguliwa. Uwezo wa kuswitch off mambo na kupenya kwenye maombi. Asifiwe Yesu.
Naamini sasa ushanipata. Wacha tuingie kwenye neno la Mungu, tuamini Mungu. Asante Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Twanyenyekea mbele zako wakati na majira haya. Roho Mtakatifu wa Mungu, mwanadamu hawezi ishi kwa mkate ila kwa neno lako. Tumekuja, mioyo yetu ina kiu na njaa ya haki, ili tushibishwe na wewe. Nena nasi na neno hili utufungue. Neno hili tunapoomba ukatusikie. Neno hili likawe manukato katika maishani mwetu. Litupe mwendo mrefu. Nitumie tu kama chombo, akili zangu, fahamu zangu, na submit katika utukufu wako. In the name of Jesus, Jehovah naomba na kuamini. Amen. Nataka niongee kuhusu kitu muhimu kwa Mkristo duniani. Kitu muhimu kwa Mkristo hapa duniani. Kwa Mkristo hapa duniani. Maana nikisema kwa mtu itakuwa inaenda mpaka kwa wale mataifa, lakini kwa wewe Mkristo hapa duniani. Asifiwe Yesu. Na ninapofundisha utanielewa vizuri. Kuna mnyama mmoja anaitwa fisi. Na nataka ni tuongee tamaa fulani. Fisi huwa na tamaa nyingine maajabu ajabu. Nimekuwa nikistadi viumbe mbalimbali hata wanadamu. Sasa nimekuwa nikistadi huyu mnyama anaitwa fisi. Unajua fisi? Asifiwe Yesu. Fisi huwa ana tamaa moja ambayo huwa inamtatiza. Akiona yeye hula nyama. Hapa ninaongea nanyosha mikono hivi, lakini mkono kuna mahali umeshikililiwa hapo. Asifiwe Yesu. Sasa fisi akiona kitu kinaregarega hivi hivi, yeye huwa ana imani ya kwamba kile kitu kitanyafuka kianguke chini. Sasa huwa anakifuata, akuje atulie, akiatazame vizuri, aende akipiga kona, yuaenda angalie, akiwa na matarajio kwamba ile itanyafuka ianguke chini. Sasa huwa anaenda pole pole akiwa na imani ya kwamba itaanguka, hajui ya kwamba ni maumbile. Asifiwe Yesu. Hajui ya kwamba ni maumbile. Nataka unipate vizuri hapa. Sasa yeye anajua ule mkono utaanguka, hajui uliumbwa na una kazi nyingi na hapo ulipo umeshikanishwa, lakini yeye anaenda akitegea, utaanguka lini ule? Sasa anakuja, utaanguka lini ule? Asifiwe Yesu. Na hii ndivyo ilivyo mpaka leo. Kuna watu hii dunia wanaishi tu kwa kutarajia waone kuanguka kwako, na wanatamaa ya kwamba utaanguka. Asifiwe Yesu. Yaani wanatamaa ya kwamba utaanguka. Hata kuna mambo mengine unayapitia, lakini hawa wameyasababisha angalau tu waone kuanguka kwako. Hawajui ni maumbile yameletwa, hawajui ni maumbile Bwana ana uwezo wa kuyarekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wanaishi wakitarajia na wanatamani kuanguka kwako ili wasikie furaha. Na unapoanguka hata leo wengine wataondoa sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu hii dunia vile wanavyopitia taabu, hao kwao ni furaha, wanasikia raha. Asifiwe Yesu. Wanasikia raha kwa sababu vile ambavyo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutazame hapa. Tutaona watu ambao wako duniani. Kitabu cha Mwanzo 26. Mwanzo 26 tutaanza mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 16, hapo ndo tunaanzia. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimba vile visima vya maji walivyovichimba siku za Abrahamu babaye, Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Abrahamu. Naye akaviita majina kufuatana na majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka, wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, sasa tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka huko mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidishia uzao wako kwa ajili ya Abrahamu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe. Bwana Yesu asifiwe. Isaka alikuwa hapa Gerari. Alipokuwa hapa, watu wakawa wanamtazama. Waliokuwa wanamtazama walikuwa na macho ya kumuona alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wana macho ya kumuona alivyo, mambo anayoyafanya na hata Mungu wake. Walivyokuwa wanamtazama, wakawa hawana amani na yeye, kwa sababu walimuona kwamba Bwana yu juu yake, na wakaona kwamba yule mtu si mtu wa kawaida. Sasa pia wakazidi kuona kwamba huyu mtu atatuzidi, ni mtu ambaye ana uwezo wa kutuzidi. Ikawachokesha mioyo yao. Sasa wakaamua wasemeje? Wakamwambia, ondoka, maana tunaona wewe ni mtu mkubwa kutuliko sisi. Sasa ondoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona walimfuata akamwambia aondoke, walikuwa labda washamchunguza, washakaa vikao na wakajua huyu mtu hapana, anaweza akaendelea hapa akatuzidi. Wakamwambia ondoka kwetu. Alipoondoka akaenda kule, akarudi akachimba visima, wakagombana akawaacha. Cha pili wakawaacha, cha tatu ikachipuka maji vizuri, hawakugombana, akaweza kuendelea, akainua madhabahu hapo, akaita jina. Bwana Yesu asifiwe. Alipoendelea pale sasa, Mungu akazidi kumtokea, akamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu babako, usiogope, nipo pamoja nawe. Na akamwambia kwamba nitakubariki kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Ibrahimu, nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa babake anamtokea, anamwambia nitakubariki. Unajifunza kitu ya kwamba ukiwa hivi ulivyo, sitaki nikupita hii point. Ukiwa hivyo ulivyo, shika Mungu kiasi ya kwamba hata unapozeeka mtoto wako akiwa analemewa na vita, Mungu wako amtokee mtoto wako amuokoe. Bwana asifiwe. Yaani okoka mpaka mtoto wako mchawi akitaka kumua aone sura yako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usishike Mungu tu ovyo ovyo hivi. Ukishika ukiachilia utaleta shida kwa kizazi. Yesu kapunguza kidogo. Asifiwe Yesu.
Ukishika Mungu tu kama wale wenzetu husema kipande cha papa, wakati wa maovu kwa mtoto wako itakuwa tabu. Lakini Ibrahimu kwa sababu alikuwa na ushirika na Mungu, Mungu wake akamtokea Isaka. Sasa tunaona kwamba hapa watu wakaweza kumwambia aondoke, maana walimtazama na wakatarajia kwamba ataishi maisha ya kufanana na hao, lakini wanaona kwamba huyu mtu hawezi fanana na sisi, maana Mungu yu pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio hicho chenye kilikuwa hapa? Walimwona Mungu yu pamoja naye, huyu mtu si mtu mdogo, wakaona wamtoe. Na hii ndiyo nimetangulia kuambia kwamba kuna watu mpaka leo wanatarajia uanguke, wanatarajia ufutwe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanakustadi, wanaona unalipwa mshahara sawa na yeye, lakini haujawahi kumwomba mtu kitu, hujawahi mfuata kumwambia nisaidie, na mwalipwa mshahara mmoja, lakini yeye anaenda anaomba na mshahara ni mmoja. Hapo tayari huwa na utata kwa roho ya mtu. Asifiwe Yesu. Ushaona mtu ni maopereta, wote wawili ni maopereta kwenye kazi moja na mshahara ni mmoja, lakini mwingine anauza pesa na ni operator mwenzako, nawe unaenda unanunua pesa hapo. Asifiwe Yesu. Najua ni chungu hiyo. Ni operator mwenzako the same salary, lakini unaenda mwenzako anauza pesa anakuuzia. Kuna mmoja nilimwambia hapana, aliwahi enda kuchukua pesa ya mtu kama huyo operator mwenzake, nikamwambia nenda ukaregeshe. Asifiwe Yesu. Nikamwambia hapana, nenda ukamrudishie. Hata kama unaregesha na interest, chukua interest nenda ukaongezea hapo, kamregeshe. Kamwambie pastor ameniambia nisichukue pesa kwa operator mwenzangu ambaye tunalipwa mshahara mmoja. Asifiwe Yesu. Sasa nakupa ile picha ya kwamba kuna watu unao hata wewe uko nao kule, lakini mko nyote maisha mamoja, lakini yeye huwa kuna vile anakutazama na anakujaji. Asifiwe Yesu. Naongea kule nje, lakini hata hapa iko hii hali hii. Anakutazama tayari, nasema haya maisha yangu mimi, lakini naona simfiki huyu mwenzangu. Hapa kwa vitu imekaa hapa. Tena kuna vile anasema huyu mwenzangu ana afadhali. Sasa ndivyo watu walikaa hapa. Na sasa wakati inapofikia hapo ndipo watu wa Gerari wakasema huyu mtu hapana. Walikaa wakijaribu wakaona hapana, huyu mtu asituzidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ondoka kwetu, maana wewe ni mtu ambaye ni mkubwa. Wivu ni sawa na kusema wivu, lakini wivu ulikuja baada ya kumuona, kumtazama. Kuna siku niliambia kwamba kwa nini unapitia vita? Kwa nini unapigwa vita? Ni kwa sababu adui yako hakuangalii na macho haya, anakuona kile kilicho ndani yako. Ako rohoni. Asifiwe Yesu. Anaona kile kilicho ndani yako. Sasa anakupiga vita kama sababu tu, lakini huwa analenga kile kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe uwe rohoni na wewe mtazame, umjue vizuri, utafutie anga uweze kuishi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kwamba hawa wakawa ni wale watu ambao wanatazama. Na kuna watu mpaka leo, mimi najua niko na maadui, najua niko nao wale tuliokuwa pamoja katika kiroho, hata huwa wanawahi kusikia akisema kwamba ataenda wapi. Hata alipokuja kuanza huduma pale, siku moja nikaanza kutengeneza video ya kwanza pale ya mahubiri, nikaposti kwa YouTube, alafu nikaishare kwa group ya WhatsApp ya wazee, maana nilikuwa sijatolewa kwenye group ya wazee mahali penye nilikuwa nimeshalelewa. Nikaishare hapo kwa WhatsApp. Nilitupiwa guruneti moja la neno hapo, nilidelete. Asifiwe Yesu. Nilirushiwa msemo wa kizungu unasema, it is not about how you start, it is about how you finish. Hey, tatiza akili, kaidelete. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua hawa ni wale ambao tunaishi, lakini anategea, anajua siku moja utanyafuka tuanguke. Asifiwe Yesu. Si wako. Nikatulia. Na ninakufundisha haya alafu nitakupatia jibu. Si nimekuambia kitu muhimu kwa Mkristo. Haya, tafikia hapo. Nikatulia, nikaendelea kumfuata yule Mungu aliyeniita. Asifiwe Yesu.
Nikiendelea kumsikiza yeye kile anachosema. Kile kilichofanya ni kwamba mtu huyo huyo aliyeka msemo hapo alifikia mahali watolewa mvua, sasa bado kwenda kuzimu. Ikabidi akaambiwa sasa nenda kwa yule mchungaji. Akavuta makasia, mwisho akabidi akakuja hivyo hivyo, akamfanyia deliverance mpaka leo aishi. Asifiwe Yesu. Yule ambaye it is not about how you start, it is about how you finish. Huyo huyo akamsaidia mpaka leo haumwi na kichwa tena, na ni mwalimu mkubwa wa secondary. Asifiwe Yesu. Kumbe elimu si kitu, pata elimu ya mbinguni inaponya matatizo yale ambayo yamezidi madaktari. Asifiwe Yesu. Sasa wapo mimi wakanipa kujua kwamba tuna watu, hata wewe ujue kuna watu wanaishi wakitarajia anguko lako. Asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako, lakini sianguki, twaenda, tumebebwa na lift hapa. Asifiwe Yesu. Watu wa Gerari walikuwa na mioyo inawatatiza, huyu mtu muondoeni. Unajua kuna makanisa mengine umeenda ukapigwa vita kuondolewa kwa sababu wewe hujui, wewe ukaondoka tu kabeba mchungaji mgongoni. Mchungaji wewe alinikwaza. Ungekuwa rohoni ukajua. Asifiwe Yesu. Ukiona watu wanakupiga vita mwambie asante Yesu. Maandiko yanasema furahini mnapoingia kwa majaribu. Wangapi wanafurahia majaribu hapa? Asifiwe Yesu. Mwingine amenyosha mkono lakini we. Hey. Asifiwe Yesu. Ukiona unalengwa jua. Hata Isaka alipoambiwa ondoka, usifikirie alishia hapo. Si aliporudi kuchimba visima wakagombana. Wanagombana wale wengine sababu tu. Asifiwe Yesu. Kwanza mara ya pili akawaachia. Cha tatu wakaona haya wakuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana waliona pengine atawarushia makombora, lakini hakurusha makombora, akasema achukueni. Akachimba jengine wakaja tena. Oh. Akasema haya chukueni. Hakuwajibu. Natamani Wakristo tufikie kiwango hicho. Mtu akuletee maneno makali makali na umwambie haya chukua. Ndio maana Yesu akisema mtu akikupokonya kanzu moja mpatie na joho pia. Bwana Yesu asifiwe. Walipogombana hivyo yeye hakuwa na taabu, akatulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu muhimu katika maishani mwetu ambacho tukiweza kuwa nacho kama Wakristo tutaweza kufika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kwenye kitabu Yohana 15. Yohana 15. Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza. Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza tutaenda mpaka mstari wa 8. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamuwezi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kukupatia kitu muhimu katika maisha yako. Yesu akajifananisha na kujitambulisha na kusema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima, na kila tawi linalozaa zaidi husafishwa ili lizidi kuzaa zaidi. Nakufundisha kitu hapa. Linalozaa kwa Mungu husafishwa.
Ni kama mtu ambaye anahubiri Injili, anahubiria watu waokoke, anaeneza habari za Mungu katika maishani mwake. Ana ile huduma akiwa anaifanya mara kwa mara, mtu yule maandiko imemwekea guarantee ya kwamba husafishwa akazidi kuzaa zaidi. Ile injili atakayohubiri mara ya kwanza sio ambayo ataihubiri mara ya pili, kwa sababu ameshasafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa utamwona anakuwa injili baada ya injili inapanda, kwa sababu huwa anafanywa upya kila mara. Asifiwe Yesu. Na akasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na akasema kwamba kama vile tawi haliwezi kuzaa lisipokuwa katika mzabibu. Hapa ndipo naleta maana ya kusema kwamba hauwezi zalisha muujiza wewe peke yako usipokuwa ndani ya Yesu. Asifiwe Yesu. Eti mimi ninataka muujiza tu lakini Yesu sina haja naye. Utaomba wewe mpaka utachoka. Mtenda miujiza ni Yesu. Nguvu za miujiza zinatokana kwa Yesu. Kuna mmoja akanambia mimi sina haja na wokovu lakini nataka uniombee yale mambo kule ya funguke. Huyo ako nje huyo. Nikamuuliza kwa nguvu gani nikuombee? Alisema mimi sina haja na wokovu. Sitaki dini yoyote mimi. Lakini nataka uniombee huku niliko nateseka. Nikamuuliza nikuombee kwa nguvu gani? Yesu alisema yeyote aaminie atapokea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema yeyote aaminie. Mwenye alisema ni Yesu. Aaminie yeyote yule atapokea. Nikamuuliza akamwambia ikiwa umefikia mahali hapa afadhali maongezi yaishe kwa sababu sitaki unifanye kwa mimi ni Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapa maandiko yanasema hauwezi pata muujiza nje kwa Yesu, ni mpaka ukae katika mzabibu na mzabibu kae ndani yako. Sasa hapo hata maandiko imekupatia link ama imekupatia nguvu ama authority ya kwamba omba lile utakalo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ambavyo Yesu alikuwa akisema hapa. Unakaa ndani na yeye akae ndani yako. Sasa umefanywa si mtu wa dunia tena, bali wewe ni wa mbinguni. Sasa unaweza kuomba kitu kishuke na kikashuka. Asifiwe Masihi. Sasa kitu muhimu katika maishani mwa mtu hapa inatuambia kwamba ni kukaa katika mzabibu. Asifiwe Yesu. Kukaa ndani ya mzabibu na mzabibu ukae ndani yako. Maneno ya Yesu yakae ndani yako. Hiyo ni point number 1. Bwana Yesu asifiwe. Point number 2. Kitabu cha Warumi 8:10, 8:31. Kitu muhimu katika maishani mwa mtu. Warumi 8:31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani awezaye kutupinga? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka 30 ndani hapo 36. Yeye ambaye hakumhurumia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje pia kutupa chochote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo ndiye alikufa, maana na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tatuachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa point namba 2 ya kitu muhimu katika maishani mwa mtu. Kitu muhimu katika maishani mwa Mkristo. Kuna neno linaitwa pamoja na upande. Asifiwe Yesu. Mahali hapa kumeongea kwamba tusemeje basi Mungu akiwa upande wetu, nani ataweza kuwa juu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa pointi hii ni kwamba kitu muhimu katika maishani mwa mtu, tafuta Mungu uhakikishe yu upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe vizuri hapo. Tafuta mbingu uhakikishe Mungu yu upande wako. Nakupa mfano wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipewa kitu kinaitwa sanduku la agano, na walikuwa wamepewa waende nalo, na walikuwa wakiwa nalo uwezo wapiga.
Asifiwe Yesu. Wakiwa nalo ulikuwa huwezi kuwapiga, lakini wakipokonywa walikuwa wanapata kushindwa mbele ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wafilisti walikuwa wanatafuta kuwapokonya Israeli sanduku la agano ili ndio waweze. Maana lile sanduku la agano ilikuwa ndio nguvu yao. Ulikuwa huwezi piga Waisraeli wakiwa wako na hilo sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo nasema kwamba kama kuna kitu, tafuta Mungu uhakikishe yu upande wako. Na nitakufundisha vizuri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tafuta kujua, tafuta na ujue mpaka uwe na uhakika ya kwamba Mungu yu upande wako. Upande gani? Hakikisha hata kwa kazi yako ujue Mungu yu upande wako. Hakikisha kwa biashara yako Bwana yu upande wako. Hakikisha kwa ndoa yako Bwana yu upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Asipokuwa upande wetu tunashindwa. Bwana asipokuwa upande wa kanisa, adui wanatumaliza. Asifiwe Yesu. Wana wa Israeli walienda vitani mara nyingi na walishinda. Kuna mahali walimkosea Mungu, Mungu akaenda upande mwingine tofauti. Waliteseka miaka 7 wakiwapa visogo adui zao, mpaka Mungu akamuita Gideoni akamwambia, inuka ewe shujaa. Ndio akaenda akawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mifano mingi kwa Biblia. Wakati Elisha alipovamiwa mahali tata, na amevamiwa na ameambiwa na Gehazi, tumezingirwa hapa tulipo. Elisha alimwambia Gehazi, aliye upande wetu ni mkuu. Asifiwe Yesu. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko hao unaowaona. Huyu akawa haoni kitu, lakini Elisha alijua aliye upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kitu muhimu kwa Mkristo, utafuta kujua, hakikisha kwamba Bwana yu upande wako. Itakusaidia uondoe woga. Unapotishiwa kazini, utakuwa hauna hofu. Unapoletewa mambo ambayo yanachungulia katika kuzimu, unakuwa hauna hofu, kwa sababu najua hapo hapo utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Danieli, Meshaki na Abednego walipoambiwa na mfalme kwamba msipoabudu miungu tunawatupa kwenye tanuri ya moto na tunawapa nafasi muweze kukata kauli. Akainuka mmoja akamwambia, mfalme, haina haja tukate kauli, sisi hatutaabudu Mungu wako. Hebu jaribu kutafakari msimamo aliokuwa nao, ni nini alichokuwa nakijua? Maana walimwambia kabisa kwamba sisi Mungu wetu atatuokoa na hiyo tanuru yako. Asifiwe Yesu. Huyu mtu alikuwa anajua na ana uhakika ya kile kilicho juu yake kina uwezo wa kushinda taabu mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hukwambia mimi naamini Mungu wangu, lakini akapigwa hivyo hivyo. Asifiwe Yesu. Kuna Wakristo huwa anaweza akaomba 1 hour non-stop. Akaomba non-stop 1 hour alafu akalala. Dakika 5 kamsikia hii hii yuaminywa na mchawi. Na ametoka kuomba 1 hour akalala. Na kuna Mkristo anaweza akaomba dakika 5, asante Bwana Yesu, naenda kujituliza najifunika kwa damu yako. Na akalala akaota na minywa, ukasikia shindwe katika jina la Yesu. Hawa ni Wakristo wawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja hapo unalo jibu, si ndio? Ameomba 1 hour lakini ameminywa na akapiga nduru hapo. Sasa hii hii. Yule mwingine akakemea, na wote ni waloko. Asifiwe Yesu. Hebu tazama mtu hapo. Na wote ni Wakristo. Na ameomba hata huenda ameachilia lugha hapo. Kayamba na bashikari mpaka akalala. Akifunga macho hili la pembe nne. Nasikia hii hii. Asifiwe Yesu. Watu wawili tofauti. Mwingine ameomba dakika moja tu amelala na hapafiki mtu. Asifiwe Yesu. Tofauti ni nini? Bwana kuwa upande wako. Asifiwe Yesu. Umenipata sasa? Bwana akiwa upande wako utakuwa katika hali ya kutafakari yanatendeka. Asifiwe Yesu. Nikupatie shuhuda. Bwana akiwa upande wako unaweza ukafunga siku 3. Hiyo siku ya kwanza ukasikia shuhuda. Asifiwe Yesu. Haya, sitaki nishuhudie haya. Lakini nimekuwa mara nyingi nikisema naingia maombi marefu. Hiyo day 1 siku nyingi na nani acha wokovu. Unaona naacha huyo mtu bado haja kumbatia ule upande wa mbinguni. Alikuwa yuko lakini bado. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaitwa watumishi wa Mungu. Kulikuwa na manabii na kulikuwa na watumishi wa Mungu, makuhani kwa Biblia, na kulikuwa na mtu wa Mungu. Mtu ambaye aliitwa mtu wa Mungu kwa Biblia ni Elia na Elisha, waliitwa na mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na nabii na kulikuwa na mtu wa Mungu. Tofauti ni kwamba jinsi Bwana alivyokuwa upande wake. Umenipata vizuri vile watu wa Gerari walivyomtazama Isaka wakajua tuliona Bwana yu upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wale nao ukiwa na Mungu watajua, na ukiwa hauna Mungu watajua. Asifiwe Yesu. Kuna Mkristo hutatiza wachawi na kuna Mkristo hatatizi wachawi. Hata wachawi wanasema omba lakini naja usiku hapa. Unaomba, anasema omba lakini hajakubeba ukalime kule shambani na amka asubuhi umechoka. Si wako hapo ushawahi lala ukaamka umechoka, hata na jana hukufanya kazi ya mwanya, lakini umeamka umechoka, kumbe umeenda kuchimbishwa visima na wachawi usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunao jukumu na wajibu ya kwamba tujue Mungu yu upande wetu. Asifiwe Yesu. Tujue yu upande wetu. Anasemaje kwenye kitabu cha Yohana 10? Anasemaje Yesu? Yohana 10:9. Anasemaje Yesu kwenye kitabu cha Yohana 10:9? Anasema hivi, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 10 mstari wa 9. Anasema mimi ndimi mlango, yeyote aingiaye kwa mimi ataingia na kutoka na atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ndoa yako mlango ni Yesu, utarogwa na utapona, ndoa haitavunjika. Ikiwa biashara yako mlango ni Yesu, wataweka majini kwa biashara na haifilisiki, maana Yesu ndio mlango wa biashara. Asifiwe Yesu. Na ikiwa Yesu ndiye mlango wa ujana wako, watakusumbua wakuacha wachumba waende, lakini mwishowe utaolewa na heshima hivyo hivyo, kwa sababu ujana wako, mlango wa ujana wako ni Yesu. Asifiwe Yesu. Ikiwa Mungu ndiye mlango wa kazi ya mikono yako, umemweka kwamba yeye awe mbele, yeye ndo awe dereva katika maishani mwa kazi yako, watu watafutwa na wewe hutafutwa, utabaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ndimi mlango, na yeyote aingiaye kwa mimi ataingia na kutoka na atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sawa na kwamba ukiingia kwa ndoa na Bwana akiwa upande wako, hata kama kwenu kumetawaliwa na talaka, unabaki kwa ndoa bado. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kutafuta Bwana ya kwamba tuhakikishe Bwana yu upande wetu. Hiyo ndio kibarua tunapewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu muhimu kwa Mkristo. Ndio watu watakutazama seme kweli huyu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walimtazama Petro. Walipomtazama tu hivi wakasema huyu naye alikuwa ni mfuasi wa Yesu. Akasema haya shi. Akijaribu kuongea akamwambia hata kuongea kwako ni wale wale. Akasema haya, umenisinya, ngoja nikuondokee. Akijaribu kuondoka hivyo akaambiwa hata unavyotembea unafanana na Yesu. Asifiwe Yesu. Maana Mungu akiwa pamoja na wewe, hata ukavaa nguo ambayo haikushoneka vizuri, tena unaonekana smart. Asifiwe Yesu. Pigia Yesu makofi. Hata ukavaa dera limeshonwa limeenda huku, lakini unaonekana smart tu, kwa sababu Bwana anarembesha roho yako na appearance yako. Lakini kama Bwana hayuko pamoja na wewe, hata ukavaa nguo smart inaonekana kama hakuna mtu hapa. Asifiwe Yesu. Unaona mtu amevaa koti, ukiangalia nafikiri ni babu wa kitambo, koti limeenda huku, lime. Asifiwe Yesu. Kwani kuna mtu amevaa koti hapa? Maana naona mnacheka sana. Asifiwe Yesu. Kama Bwana yu pamoja na wewe, akiwa upande wako, maandiko yanasema hakuna. Yaani maandiko hayakuweka sijui tuongee tuelewane, yalisema hakuna anayeweza kusimama juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii dunia la kutafuta, hakikisha tafuta Bwana awe upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akiwa upande wako, dunia itakuchukia. Lazima wakuchukie. Lazima maadui watamani waone kuanguka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya ni kwamba aliye ambaye Bwana yu juu yake, hata ukamngojea ashuke chini, hashuki. Asifiwe Yesu. Labda aachilie mbingu.
Lakini akisema nakamata mbingu haachilii, hashuki, wataangalia mpaka mwisho avae miwani, mwisho ongeze pea nyingine ya macho, mtu yuaenda. Asifiwe Yesu. Patie mtu high five. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kweli. Huenda uliingia kwa ndoa katika hali ambayo si ya Bwana, maovu yakakuinukia. Huenda umeingia kwa biashara pasipo mlango wa Yesu, mambo yakakuinukia. Nakupa changamoto leo, mkaribishe Yesu awe mlango. Bwana Yesu asifiwe. Tumkaribishe Bwana awe mlango. Akiwa mlango, hutafanya mambo kwa kung'ang'ana. Hautajitafutia kwa nafsi yako kwa kujionyesha, mbingu itajitafutia yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbingu haina haja kusaidiwa kazi. Mbingu, principle ya mbingu ni kwamba ni wewe umruhusu Bwana awe mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ule uongozi wako, ile ndoa yako, maisha yako, afya yako, mwambie Bwana kuwa mlango wa hii afya. Wewe ndio uliumba mwili. Spare parts za magari ziko kule garage, lakini spare parts za huu mwili ziko mikononi mwako. Mwambie kuwa mlango wa afya yangu. Bwana Yesu asifiwe. Utanawiri wewe. Na mshukuru Mungu, hapa tumezingirwa na neema. Yeyote ajaye hapa miezi miwili mitatu na muona ashaanza kubadilika afya. Piga Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Anabadilika afya maana anasambaziwa amani hapa. Hata kama unapitia milima unapewa amani. Asifiwe Yesu. Ukipewa amani ni nguvu ya kupambana na milima. Kesho imeisha milima. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu walikuja hapa nguo zilikuwa zinayeya tu hivi. Sasa hii hata zimeshika kabisa. Asifiwe Yesu. Sasa hii mpaka umeenda kwa fundi ukaongezewa. Hebu angalia mtu hapa. Asifiwe Yesu. Bwana akiwa pamoja na kanisa, hata tukaomba masaa mawili tu kidogo, tufunge masaa mawili tuache, yanatendeka. Asifiwe Yesu. Maana Mungu akiwa upande tu, hakikisha yu upande. Elisha alimwambia Gehazi, aliye upande wetu ni mkuu. Mwingine ni Petro. Alimtazama yule kiwete ameombaomba mpaka amekaa hana uwezo wa kuinuka. Petro akamwambia, sina fedha mimi wala dhahabu sina, lakini kilicho ndani yangu ndicho nakupa. Asifiwe Yesu. Alimpa guruneti la kuinuka na akainuka. Asifiwe Masihi. Na hii ndio naona mtu ambaye Mungu yu upande wake ana vitu za mbinguni, hana vitu za dunia hii. Asifiwe Yesu. Umenipata vizuri? Huwa ako na vitu za mbinguni, hana vitu za dunia hii. Sasa katika mambo yake yote yeye hutembea na ujasiri. Kuna manabii walifuatwa kwa Biblia wakawahiwa. Kuna mitume wakati wa baada ya Yesu kuondoka walifuatwa na waliwahi fungwa, kina Paulo na Sila waliwahi fungwa. Lakini kuna manabii kwa Biblia Agano la Kale ambao walifuatwa, walitishia wafalme. Asifiwe Yesu. Kuna watu walimfuata Elisha mlimani, kabla wafike walirushiwa moto, vikosi vikaungua vyote, ilibidi wamuite jina la heshima. Alipojificha Elisha walitafuta wakamkosa, walipojua yuko huko wakaenda, waliangamizwa. Asifiwe Yesu. Kwa sababu watu hao walikuwa wako karibu sana na Mungu. Kuna Musa alisongea karibu na Mungu mpaka aliposhuka, bodi ambao walikuwa kwenye wakati wa uongozi wa Musa wakaanza kuambiwa na wale wafuasi kwamba tafadhali tunaomba umwambie mtumishi wa Mungu asimame kando na sisi, asiwe karibu na sisi, kwa sababu alikuwa karibu na Mungu mpaka ananing'inia utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyekuwa anaweza kumutazama. Akaambiwa kwanza ajifunike ile kanzu huku, lakini akawa bado akiinua macho akiwatazama, hawezi kupata ujasiri. Akaambiwa kae distance. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huomba Mungu na kuna watu huwa karibu na Mungu. Asifiwe Yesu. Kuna mmoja aliwahi tembelewa na Yesu mwenyewe, akaenda jikoni kupika chakula, mwingine akakaa miguuni kwa Yesu, yeye anataabika kule. Akaambiwa wewe si heri mwenzako yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa mtu kukaa kuhakikisha Bwana yu upande wako, kwa sababu hapo ndipo utakwazwa. Mwambie Bwana, tazama hii, kuliko umekwazwa unafunga safari wenda kwa mshirika mwenzako. Haya, yule jana alinikwaza, yeye naye anaingia kwenye hiyo story. Ah, yule hata mimi nami ananisinya. Story yaanza. Kesho huyo huyo nalichukua nampelekea huyo huyo ambaye amekukwaza. Jana yule alikuja akaniambia wewe ulimkwaza. Ungemwendea Yesu. Asifiwe Yesu.
Na watu wananitazama kweli. Asifiwe Masihi. Lakini aliye na upande wa ambaye Bwana yu upande wake, yakimuzidi anaendea msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Day one juzi ile wiki hii Jumanne nilipokuja kulala hapa kuamkia Jumatano. Nilipokuja kulala hapa ule usiku kuamkia day 2, yale maombi nilikuwa naomba, asifiwe Yesu, nikaona najibiwa kule kwa ndoto. Nililala hapa nikachotwa nikapelekwa kwa usingizi. Sasa nikapelekwa hapo nje uwanjani hapo. Hapo nilipopelekwa pale, nilipokanyaga pale nikaona nimebadilika, nimevaa nguo za KDF. Asifiwe Yesu.
Amen. Hallelujah. Unatawala. Baba unatawala Yesu. Hallelujah. Unatawala. Baba unatawala Yesu. Hallelujah. Unatawala. Yesu nakutamani Baba. Hallelujah. Nakutamani. Hallelujah. Yesu nakutamani Baba yangu. Yesu nakutamani. Baba nakuhitaji Baba. Hallelujah. Nakuhitaji. Oh, wewe ni Mungu Baba. Hallelujah. Wewe ni Yesu wangu.